Kujichanganya, lakini hakuna kujichanganya. Ni Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. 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 Mungu aliye ndani yako ni mkubwa, atakutetea. Wapendwa ndugu zangu, ninawaambia kwamba huduma si rahisi, inahitaji neema, inahitaji mkono wa Bwana, inahitaji neema, inahitaji mkono wa Bwana. Mungu anapoanza kuinua, kuna vitu vinatokea vya kupinga ili usiinuke. Mungu anapoanza kutembelea, Mungu anapokutana, Mungu anapoanza kuinua, anaanza kuinua, huwa kuna vitu vinaanza kuachiliwa kwa anga yako. Kunaweza ukatoka mtu akuvunja moyo, akwambia kwamba wewe hapana, wewe hapana, wewe hapana, haufai, wewe hapana, haufai, wewe unapenda kujifanyisha sana, wewe unapenda kujifanyisha sana. Lakini ndugu yangu mpendwa, Mungu amenituma mchana leo nikaongee na huyo mtu, nimwambie kwamba usivunjike moyo kwa yote ambaye anaongelewa, usivunjike moyo. Wewe ni mhubiri, tangaza habari njema za Yesu Kristo, watu wakafunguliwe, ukaponye wagonjwa, ukaponye wagonjwa, watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe. Unaweza ukakuwa katika mtaa, watu wakaambiwa kuna mtoto hapa, Mungu anaweza kutumia, ukamwombea akapokea uponyaji, ukamfungulisha mgonjwa. Mungu anakutembelea. Wachana Goliathi atakupoteza, wachana Goliathi atakupinga, wachana Goliathi atakufanya usione mbingu, wachana Goliathi atakufanya usione mbingu, wachana Goliathi atakufanya usione mbingu, atakufanya usione mbingu. Wachana Goliathi, macho yako mtazame Mungu, yeye atakutetea, yeye atakupigania, yeye atakuokoa. Watu wakaanza kukimbia, wakasema ya kwamba yule mfalme ambaye tulikuwa tumemtegemea ameweza kuuawa, utafanyaje? Wakasema ya kwamba Mungu wa Daudi ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Wakapiga magoti, wakasema ya kwamba umejua Mungu wako, Mungu wako ndiye anastahili kuabudiwa. Inatangaza kwa anga yako, Mungu wako atainamiwa, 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 Mungu wako atainamiwa. Usijidharau mpendwa, aliye ndani yako ni mkubwa. Mungu wako atakupigania, atakutetea katikati ya watesi wako. Mwite Bwana atakupigania, mwite Jehova atakupigania katika maisha yako, katika huduma yako. Yesu aliye juu mbinguni aliangikwa msalabani, akalia akalia, akakufa pale, baada ya siku tatu akafufuka kutoka wafu. Huyo ndiye Mungu unayemwabudu katika kanisa la Christ Freedom Mombasa. Watu wa Mombasa kuna Mungu, watu wa Mombasa kuna Mungu, watu wa Mombasa kuna Mungu wa Israeli, watu wa Mombasa kuna Mungu anayejibu, watu wa Mombasa kuna Mungu anayesikia maombi, watu wa Mombasa kuna Mungu anajua hatima yako, watu wa Mombasa Mungu ameona machozi yako, Mungu ameona machozi yako, Mungu ameona kulia kwako, Mungu ameona mateso yako, atakutetea, atakupigania, atakupigania. Huyo Goliathi leo unaenda kumwangusha. Goliathi mafanikio yako, Goliathi mafanikio yako. Huyo Goliathi ambaye anapenda kuwa maono, leo tunamkamata, leo tunamkamata, leo tunamkamata. Huyo Goliathi lazima ataachilia kanisa, lazima ataachilia madhabahu, lazima ataachilia wachungaji, lazima ataachilia waimbaji, lazima ataachilia waombezi. Ataachilia, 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 ataachilia. Mungu wako, Mungu wako ni mkubwa. Mungu wako anaweza. Mungu wako anaweza. Goliathi ameachiliwa. Goliathi wa matatizo, Goliathi ukosa kazi, Goliathi ukosa fedha, Goliathi wa huduma yako inasambaratika, inafikia mahali unaomba lakini hakuna upenyo. Kuna Goliathi ametumanwa, kuna Goliathi ametumanwa, amekuja mafumbo, unamwendea, unamwendea na maombi, unamwendea na maombi, unaombea na maombi, unamwendea na maombi.
Wewe hawatakuweza, hawatakuweza. Inatangaza mara saba ya kwamba hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Inarudia mara saba, inatangazia kwamba hawatakuweza. Nitakuwa madhabahu haya ikiwa Bwana amenipatia neema, inatangaza kwa anga yako ya kwamba watakuweza, ya kwamba watakuweza, ya kwamba watakuweza, ya kwamba watakuweza. Wanaopigana wewe wajiandae kuteseka, wajiandae kuteseka, wajiandae kuteseka. Wanaopigana ndoa yako, wanaopiga watoto wako, wanapigana nyumba yako, wajiandae kuteseka, wajiandae kuteseka. Bwana amenituma, niko na taarifa ikwambia kwamba yule Goliathi wa mafanikio yako anaenda kusambaratika, anaenda kusambaratika. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Ni nani aliye tayari leo? Hiyo neema ikamwangukie. Mbingu zimefunguka. Ni nani atakuwa tayari? Hiyo neema ikamwangukie, hiyo neema ikamwangukie. Ni nani? Ni nani? Huyo Goliathi alituma kwa anga yako, akafunga tumbo yako, akafunga tumbo yako. Ni nani ambaye ako tayari? Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Kuna mtu anatembelewa, kuna mtu anatembelewa, kuna mtu anatembelewa, kuna mtu anatembelewa. Sio kubali upendwa, sio kubali upendwa. Hii neema imevuka, hii neema imeshuka, hii neema imeshuka, hii neema imeshuka. Watu wakafunguliwe, watu leo wakachane na hizo vitu ambazo zilikuwa zimewekwa, watu wakatoke kwa hicho kiwango, watu wakatoke kwa hicho kiwango. Huyo ni Daudi, alipigana vita, lakini Bwana akaupigania. Katikati ya vita akajitia nguvu, katikati ya vita akajitia nguvu, akamwona Bwana, akamwona Bwana akamsaidia, akamwona Bwana akamtetea. Nimekuwa nikutie moyo, inasimama na kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 2 hadi ule wa 7, unasema ya kwamba tazama, imetosha mlivyozunguka mlima huu wa Seiri. Tazama imetosha, tazama imetosha, tazama imetosha. Hayo mateso yako imetosha, hayo mateso yako imetosha, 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 imetosha. Kile kilio, umehangaika mpendwa, umelia, umelia, watu wamekuchoma, watu wamekuchoma na maneno mabaya, umevunjikiwa, lakini Bwana amenituma ikwambia kwamba imetosha. Ulivyozunguka mlima huu, umezunguka mlima huu miezi ya kuhesabu, ndani ya miezi, ndani ya miaka 40 ulikuwa huko mahali pamoja. Ukizunguka mahali pamoja tu hauwezi ukamwona Bwana, lakini masaa yako ya kwamba Yesu, si mimi ninaongea, si mimi ninaongea, wala sio ofisi ya ikulu inaongea, wala sio ofisi ya kanisa inaongea, wala sio ofisi ya mbunge inaongea, ni ofisi ya Jehova inasema ya kwamba imetosha mwanangu, imetosha, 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 imetosha. Yale mateso milio imetosha. Tazama geuka, tazama geuka kamwone Bwana, imetosha. Wale wana Israeli wakaingia pale mahali, walikuwa wamezunguka pale mahali ndani ya miaka mingi, ndani ya miaka mingi, walikuwa wese, walikuwa ni kama watumwa kwa mahali pale mahali. Kuna vitu walikuwa wanaomba lakini hawezi wakapenya, walikuwa wanataka lakini hawezi wakapokea. Ndiposa Mungu, sauti wa Bwana ikawajilia, sauti ya Jehova ikawajilia pale mahali, ikaanza kusema ya kwamba wanangu, imetosha kule kuchekacheka kwenu, yale mahangaiko yenu imetosha, yale mahangaiko yenu imetosha, imetosha, imetosha. Tazama, geukeni, itampatia hiyo nchi, hiyo nchi kama utaimiliki. Kuna vitu Bwana amepanga kwa anga yako, kuna vitu ambavyo Bwana amepanga kwa huduma yako, unaenda kumiliki, unaenda kumiliki, unaenda kumiliki, unaenda kubarikiwa, unaenda kubarikiwa. Lakini ndugu yangu mpendwa, Si leo ikwambia kwamba vumilia kwa yale mateso, hayo mateso utamwona Bwana. Vumilia kwa kile kiwango, utamwona Bwana. Mungu atakutetea, usikate tamaa. Mungu wako atakupigania, Mungu wako atakutetea, Mungu wako atakutetea. Mlango wa jamaa yako unaweza ukafungwa, lakini mlango wa Bwana uko tayari kutatua haja moyo wako. Mlango wa Bwana uko tayari kutatua haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Mlango wa Bwana, mbingu imefunguka. Watu wangelijua haya masaa, wangejiconnect, wangejiunganisha na hayo madhabahu, wangejiunganisha. Si mimi ninaongea, si mimi naongea, si Thomas anaongea, umenizoea tu, lakini Bwana amenituma, amenipatia ujumbe, imenimtuma tu, imekuja kupeana kwa anga yako. Ni sawa utauchukua kwa nguvu, ni sawa hata usipochukua kwa nguvu, mimi nitaubeba, mimi nitaubeba. Huenda Bwana akanisaidia, huenda Bwana akanipigania, nikamwona Bwana. Imekuwa nikutia moyo, ikwambia kwamba zoea vitu vingine, lakini usizoee neno la Bwana. Zoea vitu vingine, lakini usizoee neno la Bwana. Haliwezi likazoeleka. Neno la Bwana ni ngome imara. Neno la Bwana ni nyundo. Neno la Bwana ni nyundo. Inaweza kabomoa, inaweza kabomoa. Neno la Bwana ni nyundo, inavunja vunja miamba, inavunja vunja miamba. Neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni nyundo. Inasisitiza tu leo nikwambia kwamba neno la Bwana ni nyundo. Imetosha kwa hicho kiwango ambacho ulikuwa. Imetosha, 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 imetosha. Kule kufinyilia imetosha. Mambo yako hayaendi, imetosha. Kuna watu waliweka vikao, huyo Goliathi akakuja, akaja akata maono yako, lakini Bwana amenituma nikwambia kwamba leo unaenda kuregeshewa silaha zako, zinaenda kuregeshwa, silaha zako zinaenda kuregeshwa. Ninasema silaha zako zinaenda kuregeshwa. Unapenda kuomba usiku, lakini hayo masaa inashindikana. Mara imefika asubuhi, kwani yale mambo ulikuwa inaomba kwanza ilienda wapi? Hapana, ni Goliathi alikuja akachukua ng'ombe yako, lakini leo ninatangaza kwa anga yako unaregeshewa.